Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante, unaweza ukateremka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mbona ushangilia au ndio wale wale ninyi? Mwambie jirani yako shangilia au ndio wale wale ninyi? Wachawi hawapendaji Injili. Wachawi hawapendi Injili. Na lazima Tanzania ikombolewe, watu waache uchawi na ushirikina. Haleluya! Mwambie hata kama upendi utapenda tu. Huu ni wakati wa Mungu. Nataka niwaambie Watanzania, huu ni wakati wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko moto usio wa kawaida.
Amina.
Unajua nilikuwa natafakari sana, nikaona michawi imefyata mkia. Yaani wachawi wamefyata mkia, na kweli wangeendelea tutawazika mchana mchana. Na hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Kila ninapopita lazima tuondoe nguvu za kiuchawi, nguvu za mapepo, nguvu za majini, ndondocha, misukule lazima ifunguliwe, watoke majumbani, waliowekwa madukani, walioko kwenye nyumba lazima watoke. Sema amen. Ah, hii imeeleweka hii. Mwambie jirani yako imeeleweka hii. Yeah. Sisi hatupambi pambi, tunaeleza ukweli. Ndio Mungu alichotutuma. Robo senderere Oh, Roho Mtakatifu, asante. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu wetu. Sante Bwana Yesu. Sante kwa uwepo wako. Sante kwa nguvu zako. Oh, rabasenderebo rakasekereboria. Sante Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu mno, jina lenye mamlaka mno, jina lenye kuumba, jina ambalo lina nguvu kuliko nguvu yoyote. Sante kwa sababu ya jioni ya leo. Roho Mtakatifu, ninakuomba shuka utuhudumie. Kila pando lisilotokana na Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu likaondoke jioni ya leo. Kwa mamlaka ulionipa, ninavunja kila kazi ya kuzimu, ninaharibu kila mpango wa ibilisi, nguvu za kichawi, nguvu za mapepo zilizojaa kama ziko majumbani, mizimu na maagano ya kichawi, kwa mamlaka niliyopewa ninaharibu na kukanyaga na kuangamiza na kubomoa katika jina la Yesu. Zisifanye kazi sasa. Nyamaza kimya. Kila roho zozote, mafukizo, uchawi, uganga, ninaharibu katika jina la Yesu. Sasa ninasimamisha bendera yako Yesu, tenda mambo makubwa, waponye watu katika jina la Yesu, amen. Naitoa hiyo besi, itanitesa. Weka changanya na besi, alafu na ile pale isogeze kama nyuma kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atafanya nini ukitubu? Ni swali. Nataka nikueleze kama utatubu leo, Mungu atafanya nini? Yohana 1:12 na Mithali 28:13 na Zaburi 103 mstari wa 3.
Rudisha pale palipokuwa mwanzo, ilikaa vizuri sana.
Maana
Iko treble sana.
Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Mungu atafanya nini ukitubu? Kuna mambo ambayo makubwa mawili Mungu atayafanya, niseme jioni ya leo. Kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya kama utatubu, hata kama ni mchawi, hata kama umeloga. Nisikilize vizuri, hata kama umeua. Sisi tumewapokea watu waliotoa roho za watu, tumewapokea na wakasamehewa dhambi. Tumewapokea watu ambao walikuwa na dhambi lakini wakatubu wakasamehewa. Kwa hiyo hata kama umeua watu, hata kama umechinja watu, hata kama ni jambazi, kuna uwezekano wa kusamehewa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hata kama umetenda dhambi. Sasa mara nyingi jana nilisema kwa habari kwamba Yesu ana nguvu kuliko shetani. Nikaeleza jinsi watu wanavyotegemea uchawi. Sasa ukimpokea Yesu, Mungu anahamia ndani yako. Ndio maana nasema bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukimpokea Yesu anahamia ndani yako. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakupa uwezo, nguvu, yani uhai wake unaingia ndani yako, mamlaka yake inaingia ndani yako, uweza wake unaingia ndani yako. Hakuna mchawi wala pepo wala jini atakaye kuchezea wewe. Nirudie tena, ukiokoka, ukimkubali Yesu, hakuna pepo wala mchawi wala tunguli wala uganga utakaye kuweza wewe. Nina miaka 31. Kabla ya hapo nieleze kidogo. Maisha yangu yamekuwa ni ya tabu, kusoma kwangu ni kwa tabu, nimeteswa sana na wachawi. Na ndio maana huwa nasemaga nikifika mahali nikikuta wachawi wanajaribu, huwa ninapenda mahali hapo, maana nimeteswa. Ninajua kuna wengi mnateswa na wachawi, hamlali kwenye nyumba zenu. Kuna wengi mnateswa na mashetani, mnateswa na ndoto mbaya, wengine mnafukuzwa na majoka na majini usiku wa manane, mnakula vyakula kwenye ndoto. Nisikilizeni jioni ya leo, liko suluhisho. Umeteseka, hulali vizuri, umejenga nyumba, hulali vizuri. Nisikilize jioni ya leo, wewe ni miongoni mwa watu ulikuwa kama mimi. Kuna uwezekano leo Yesu akiingia atakupa uweza. Huo uweza hakuna pepo wala mchawi. Hilo ni zindiko la mbinguni, hilo ni zindiko la mbinguni. Sasa zindiko la mbinguni anayelifanya ni Yesu. Hautakaa uzindike nyumba yako. Najua nyumba nyingi zimezindikwa, najua nyumba nyingi kuna chupa zimechimbiwa. Na kuambia kwa kuchimbia chupa au kuweka zindiko huwezi kumzuia mchawi. Mchawi tunamzuia kwa nguvu za Mungu. Robo sekereboriandarabakai. Huwezi kuzuia pepo, huwezi kuzuia pepo kwa maji, kwa mafuta, mafuta sijui ya upako, maji ya upako. Huwezi kuzuia mashetani. Mashetani tunazuia kwa uweza, uweza wa kiungu, sio mafuta. Umebeba mafuta, wachawi wanakuchezea. Umebeba mafuta, hayajakuponya. Dawa yake ni nguvu ya Mungu. Hey, nisikilize, hunielewi, ukatae ukubali, lakini ndio ukweli wenyewe. Dawa ya kushinda pepo na mashetani ni nguvu za Yesu. Hey, tikise jirani kumwambia mhubiri humwelewi. Sikiliza, dawa sio maji wala sio mafuta. Tanzania mnachukuliwa pesa zenu na wajanja. Hao ni wachawi wa kisasa.